Naitwa Christopher Aseka, mimi ni mjumbe wa eneo bunge la Khwisero kule Kakamega. Nimekuja kuungana pamoja na my party leader kuanza hii mchakato wa kuweka sahihi za kuunga swala la BBI mkono. Jambo moja tu lile ambalo nitaguzia kwa sababu wengine wataguza mengi. Serikali yote ambayo inakuwa formed, haja yake ni kuweza kuleta services karibu na wananchi. Na mheshimiwa party leader wetu ambaye pia rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya mtakiwa, amekuwa very consistent na mambo ya devolution. BBI imesema kwamba 35% of national revenues zitaenda kule mashinani, kumaanisha kwamba barabara itajengwa, maji itapatikana, madawa hospitali itapatikana na zahanati zitajengwa. Jambo la pili ni kucreate ile Ward Development Fund ambayo pia itasaidia kuleta maendeleo kule mashinani katika ward zetu Kenya mzima. Sisi kama wajumbe tuko na kesi kotini ya CDF. Kuna wale watu ambao hawapendi maendeleo walikuwa wamesema kwamba CDF is unconstitutional. Lakini kupitia kwa hii BBI, CDF sasa imewekwa katika katiba. Watoto wetu wataenda shule, watapata basari, madarasa yatajengwa na kila aina ya maendeleo katika zile kazi za CDF itafanywa kwa usalama, kwa environment na sports. So mimi na wasihi wananchi wa Khwisero wale ambao wanawakilisha katika bunge la taifa, tujitokeze sisi wote to sign na to support BBI. Tutakuja tufanye civic education, wale ambao wanaitisha mambo ya documents, hiyo bill, tutakuja wakati wa civic education, tutaleta wasome. Mungu awabariki sana.